Our viewers, my name is Edward Wekesa, the CEO of Okhwa Lupao Media. Today, as I promised you, we are lucky to be hosted by one of the political legend. Namuita papangu mzee, papangu mzazi, siasa, the current and the past politics of this country. Atatuambia mambo kadhaa kidogo kidogo. Kuna mambo fulani hapo ninyi huwa mnajua, huwa siwaangushi. Hii ni Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi. Hapa ni Namawanga, Bungoma County. Baba, muno baba, muno baba, muno.
Muno papa, muno papa, muno papa, muno papa. Oriena papa?
Ndi mulamu papa.
Asante sana.
Wateka.
Tawe, wesi wateka khubakho. Wateka khungendelelakho.
Asante papa.
Nasimile sana.
Papa, nakhakenda mungo muno.
Yeah.
Nabona kamawa kano watrima bulayi, ngorwa khukakholanga oriena ta. Bumiliu buno bukhwira papa.
Ta kamaua papa, no, kamaua, yani environment yaba endayi, ne wesi kumwoyo kwowo kuba kumulayi.
Yes.
Ne environment yaba embi, kumwoyo kwowo sekuba kumulayi ta. Nono ese nombona ori nga nikhale munda nikhalanga anano, sefila khucha khwikhala wowasiange ta.
Yes, papa.
Yani mbona nekhala ndola kamaua, khabenja nekhainia, ne nikura busa. Wabone?
Asante papa.
Yeah, asante.
Mtazamaji, vile nilikwambia, huyu ni mzee wa busara sana. Kuna kitu amenifundisha kabla tujaendelea ama kabla sijampea nafasi akajitambulisha. Kuna kitu ameniambia nilikuwa sijajua. Ukikaa kwa mazingira mzuri, inamaanisha roho yako ni safi. But ukikaa mahali pachafu, inamaanisha wewe roho yako ni chafu. Hata ukiwa kwa mazingira mazuri, huwezi kusikia njaa.
Huwezi kusikia njaa.
Nono papa, asante. Labda baba, kwa sababu najua babangu ni msomi, by the way.
Yeah.
Kwa hivyo yeye hata saa zingine mambo mengine akiongea kwa Kiingereza, Kiswahili na Kilugha, usisikie vibaya. Kitu chenye tunataka ni message.
A message.
Tunataka, we want to streamline the life of our current generation and the future generation. Kwa hivyo kidogo introduction kidogo, alafu baba, Labda waambia watazamaji wetu hawa jina, wewe ni nani, unatoka wapi?
Yeah. Mimi naitwa Joseph Lwiki Walunywa, mkaaji wa area hii ya Namawanga. Mimi ni mzaliwa hapa, sikuzaliwa nje. Mimi natoka kwa ukoo ya Wamwea.
Yes.
Mimi nimekaa hapa, mimi mwenyewe nilisoma tu, lakini sikusoma nikaenda sana. Nilisimamia tu hapa, nilifanya tu O level.
O level.
O level, siku hizi wanasema form 4.
Sasa hiyo wanasema form 4.
Form 4.
Asante.
Lakini unajua wakati ule, ukifika form 4, umalize form 4 ufanye ESC, basi ndio uende form 6, form 5, form 6.
Form 5, form 6.
Lakini siku hizi wanaita form 4 ati high school. Hata sijui sasa hii maneno namna gani?
Masomo siku hizi imeharibika.
Imeharibika sana bwana. Hata sioni.
Asante sana baba. Sasa mzee, kuna mambo moja mbili nataka uambie watu wetu. Unajua siku hizi vizazi zetu zimepotoka. Hawajui mambo vile ilikuwa inafanyika, lakini sana sana kwa sababu mimi nakuelewa ni mtu ambaye umekuwa kwa siasa muda mrefu. Kuna zile siku mlikuwa na watu kama youth wings, mlikuwa naitwa youth wings, sijui youth wings ama youth wings, kitu kama hicho. Najua youth.
Youth wings.
Lakini najua kwa Kilugha ilikuwa ina affect kitu fulani hapo. Nataka siasa yo ilikuwa namna gani ya kitambo na saa hizi ukilinganisha? Kwa sababu kuna watu wengine hawajui, wanaingia tu kwa siasa, bora yeye anaingia tu.
Wakati, unajua saa hii mimi nikiangalia siasa vile inaendelea, siasa ya zamani ile ya zamani zamani, sio zamani sana, lakini miaka ya 70s kuja mpaka ni 80s, around 88 hapo.
88 hapo.
Siasa imebadilika kabisa. Wakati huo huwezi cheza. Wakati huo ukipinga mtu unachapwa.
Unachapwa.
Unachapwa. Tena wakisema mtu fulani ndio sisi tunataka, na wewe nao waanze kupinga. Ati mimi ndio nataka huyu. Na wewe ndio unakaa kwa area hiyo, ama huyo mtu alikuwa anafanya kitu mzuri kwa raia, na wewe nao wanapinga. Watu wanakuvisit nyumbani, wanakuchapa. Na unafuata. Lakini siku hizi mtu anakuja tu na pesa.
Anakuja tu na pesa.
Anakuja tu na pesa. Na wakati huo hatukuwa na pesa. Sisi tulikuwa tunasimama siri. Unasimama tu siri.
Siri, yani.
Hakuna pesa. Yaani we could travel from Webuye up to this place on foot.
Hakuna hata MP hawezi pea wewe kitu. Lakini kwa ajili ya roho, sisi tunataka hiyo mtu ama tunataka hiyo political party ipite, lazima ufanye.
Roho yako.
Meetings zilikuwa zinafanywa usiku na mnatembea usiku yote, mnaenda kufanya meetings hata bila pesa.
Bila pesa.
Lakini siku hizi lazima wakuletee pesa. Hata mtu anaweza kule, huyu anaweza kuletea wewe pesa, alafu mwingine anakuja anakununua tena, unawachana na huyu, alafu mwingine anakuja anakununua.
Anakununua tena.
Sasa siasa imebadilika bwana. Lakini wakati ule yule mtu wa kwanza ambaye alikuja kwako ya kwanza kukuomba kura, huyo ndio utampigia kura.
Huyo ndio atakuwa ni mtu wako.
Ni mtu wako. Lakini siku hizi watu wanakuja wengi. Sasa hujui, sasa huyu mtu ikiwa mimi nilienda kwake nikasikia mwingine akaingia huko, nikasikia mwingine ataingia huko, sasa atampigia nani kura?
Mtu hata ajui atapigia nani.
Hawezi kujua atapigia nani kura. Hiyo ndio sisi siku hizi tunaona. Na hii maneno ya youth.
Ya youth wings, yeah. Walikuwa wabaya, hizi shirts za red.
Hii youth wings walikuwa wanafanya kazi ya propaganda. Unajua propaganda?
Ni propaganda, najua.
Propaganda wakati ule youth wings walikuwa wanatembelea kwa magari, kwa pickups. Hawa ndio walikuwa wanafanya kitu inaita mobilization.
Mobilization, yes.
Mobilizing. Hawa ndio walikuwa wanaimba, wanafanya vitu fulani, ndio wanasema fulani juu, fulani chini. Sasa youth wings walikuwa wanafanya hivi. Kitu kimoja walikuwa wanachukua gari ya mtu yule mwanasiasa fulani ambaye wanajua yeye hii ni bingwa sana. Wanachukua poster zake.
Posters zake, yeah.
Poster zake. Alafu wanaweka kwa gari yao. Unaona? Kama mimi sasa, mimi siwe ni mwanasiasa. Ni mimi ni mwanasiasa. Mimi nachukua gari yangu, alafu nachukua poster zako naweka kwa gari yangu.
Weka kwa gari yako, ya.
So unaona sasa? Alafu naweka kwa gari yangu, alafu naanza kukutukana wewe.
Kutuka.
Ati watu wa Wekesa walikuwa wananitukana kabisa, watu wa Wekesa walikuwa wananitukana kabisa. So unaona sasa? Kumbe sio Wekesa, ni hao wenyewe tu.
Ni hao wenyewe.
Sasa hao ndio walikuwa youth wings. Tena youth wings walikuwa wanalinda yule mwanasiasa. Wanakulinda wewe.
Hao ndio walikuwa watu wa security.
Security, youth wingers. Hawa mkienda mahali lazima hawa watakuwa hapo wa kwanza. Wanaenda hapo mapema asubuhi kabisa kuangalia hapo hali iko namna gani. Kuna vita hapa, kuna nini hapa? Nani ndio anapuma hapa?
Ndio anapuma hapa.
Nani? Ndio wanajua. Na wanaleta messages.
Wanaleta messages.
Sasa nyinyi mkitoka huko.